Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Julai mosi, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Rais Nyusi, rais wa Msumbiji, Rais Nyusi wa Msumbiji atarajiwa kufungua maonyesho ya Sabasaba. Rais Nyusi wa Msumbiji atarajiwa kufungua maonyesho ya Sabasaba. Hiyo ni habari kurasa mbele ya gazeti lako la Nipashe. Lakini mfanyabiashara maarufu nchini, mdhamini wa zamani wa klabu ya Young African Yusuf Manji amefariki dunia. Hiyo ni masikitiko na msiba mzito. Bilionea, mfanyabiashara maarufu na mmiliki wa zamani wa Young Africans Yusuf Manji amefariki dunia. Lakini watu 30 wadaiwa kuuawa kwenye maandamano Kenya. Watu 30 wadaiwa kuuawa kwenye maandamano nchini Kenya. Lakini Msigwa kuhamia CCM. Hiyo ni habari kubwa ya mshangao katika ulimwengu wa siasa. Msigwa kuhamia CCM, wadau waibuka. Lema atoa ya moyoni asema ni nini alichokisema? Basi endelea ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini serikali yatangaza kiama vishoka wanaopangisha nyumba za NHC. Serikali yatangaza kiama vishoka wanaopangisha nyumba za NHC. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kuna habari watumishi wawili wa afya wafa ajali ya bodaboda wakipanda mshikaki. Watumishi wawili afya wafa ajali ya bodaboda wakipanda mshikaki, na hiyo pia ni ajali kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari na yenyewe inasema Tanzania kuvuna bilioni 663 za mahindi Zambia. Tanzania kuvuna bilioni 663 za mahindi Zambia. Lakini Kassim Majaliwa ataka mpango kuwezesha waraibu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Rais wa Msumbiji aja kukuza biashara na kuaga. Hiyo ni habari kubwa pia ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 4, NEC na CCM kuteua wagombea Shinyanga, Tabora, Misungwi. Lakini ukurasa wa 3, watumishi wawili wa afya wafa kwa ajali ya bodaboda. Kitila aishukuru kanisa, Malasusa ajivunia tamasha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo, maandalizi ya iva ujenzi wa barabara wilaya 5 za Dar es Salaam. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi na lenyewe asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema mbinu za kujilinda na kansa ya uume. Mbinu za kujilinda na kansa ya uume, kunusuru maisha ya uume kukatwa. Kasi ya waathirika nchini kubwa, wataalamu watoa tahadhari ngono zembe na uchafu vyatajwa. Hiyo ni kansa kwenye uume kwa mwanaume. Lakini Manji afariki dunia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi. Manji afariki dunia, wadau wamlilia. Mzee wa miaka 78 aliyefungwa maisha kwa ubakaji aachiwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi. Mzee wa miaka 78 aliyefungwa kwa ubakaji aachiwa. Lakini Msigwa kuibukia CCM lilikuwa ni swala la muda. Msigwa kuibukia CCM lilikuwa ni swala la muda. Mapya ya Nawanda na tuhuma za kulawiti. Huyu ni Nawanda. Mapya za Nawanda na tuhuma za kulawiti. Kuna nini bado? Bundi aendelea kumwangazia Nawanda. Lakini kwenye gazeti la Sauti ya Mara na lenye kurasa za mbele inaandika Kilesi anavyoifungua kata Nyankonga kimaendeleo. Lakini tamasha la nyama choma Tarime kufanyika mtana kesho kutwa. Wanaodai fidia Nyatwali kuanza kucheka wiki hii. Wanaodai fidia Nyatwali kuanza kucheka wiki hii. RC asema serikali itawalipa kupitia TANAPA. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini wananchi kisiwani Rukuba kukamilisha sekondari yao. Wananchi kisiwani Rukuba kukamilisha sekondari yao. Msigwa na wa Chadema atimkia CCM. Huyo ni mchungaji Peter Msigwa wa Chadema atimkia CCM. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kurasa za mbele linaandika Msigwa atimkia CCM. Hiyo ndio habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Katika ulimwengu wa siasa ni Msigwa kutoka Chadema kuibukia CCM. Lakini sera mpya mapambano za dawa za kulevya yazinduliwa. Sera mpya mapambano dawa za kulevya Yazinduliwa. Zanzibar yapokea watalii 400 wa Hispania. Zanzibar wapokea watalii 400 wa Hispania. Rais Nyusi kuanza ziara ya kikazi leo. Lakini Hemedi asisitiza mazingatio ya kanuni mpya BLW. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, inaendelea kwa kina kurasa za ndani. Lakini bado kuna habari inayosema uzito wa mabegi wanafunzi tishio jipya la kiafya. Uzito wa mabegi kwa wanafunzi tishio jipya la kiafya. Hiyo ni habari kubwa ikiwa inaonyesha picha, habari picha watoto wadogo wakiwa na madaftari mengi wakiwa wamebeba mgongoni. Gazeti lako la Zanzibar Leo linakwambia uzito wa mabegi kwa wanafunzi ni tishio kiafya. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika serikali kuwa nusuru kiuchumi waraibu wa dawa za kulevya. Huyo ni Kassim Majaliwa. Serikali kuwa nusuru kiuchumi waraibu wa dawa za kulevya. Lakini Rais Samia azidi kupanua mtandao wa barabara za lami. Rais Samia azidi kupanua mtandao wa barabara za lami. Kaliua wajipanga kukabili maambukizi ya VVU. Kaliua waendelea kujipanga kukabili maambukizi ya VVU. Rais wa Msumbiji kufungua maonesho Sabasaba Dar es Salaam. Lakini siri nzito mchungaji Msigwa kutimkia CCM. Hiyo ni habari kubwa. Siri nzito mchungaji Msigwa akitimkia CCM, apokelewa na mwenyekiti wa CCM. Wajumbe wa neki walipuka kwa shangwe. Makada wafichua siri ya kujiunga kwake CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini M23 ya uteka mji wa Kanyabayonga DRC Congo. Hao ni M23 ya uteka mji wa Kanyabayonga huko Congo. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Majira, inaendelea kwa kina. Na gazeti la Uhuru asubuhi ya leo linaandika mchungaji Msigwa aibukia wanasiasa. Mchungaji Msigwa awaibua wanasiasa. Lakini kituo kikubwa cha matibabu ya moyo kujengwa Arusha. Dr. Samia achangia shilingi milioni 50 taasisi ya Maawali Islamia. Na Majaliwa azitaka wizara kusaidia wanaoacha dawa za kulevya. Macha aagiza wasiolipa mikopo kujisalimisha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga, sababu mchungaji Msigwa kujiunga na CCM, apokewa na Rais Samia mbele ya wajumbe wa neki. Mwenyekiti asema Chadema imepoteza mwelekeo mbele ya Watanzania. Lema atuma ujumbe wa kuumia kuondoka kwake, Mdee ampa pole. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Mpina aibua mapya kwa Spika Tulia. Mpina aibua mapya kwa Spika Tulia. Kamati ya bunge yaitaka NHC kukamilisha miradi. Kamati ya bunge yaitaka NHC kukamilisha miradi. DC Sima apigia chapuo wadau kulipa madeni MCD. Lakini mrithi wa Rema apatikana TLP. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele linaandika wanajeshi kupiga doria Kenya hadi hali iwe shwari. Lakini sasa wagonjwa 150 wasafishwa figo kila siku. Mchungaji Msigwa akacha Chadema kutua CCM. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo tunaanza na gazeti la Uelekeo. Simba ya shusha kocha Msauzi. Simba ya shusha kocha Msauzi, chama ndani ya 18 za Yanga. Diva awaponda wanaombeza Diamond Platnumz. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika Dube subirini muone. Dube subirini muone. Mara Kigoma wabeba ndoo Taifa Cup. Mara Kigoma wabeba ndoo Taifa Cup. Lakini asema amefanya sahihi kuondoka Azam. Huyo ni Dube asema amefanya sahihi kuondoka Azam. Mwanzo mpya, ishu ya kocha Simba, upepo umebadilika. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Spoti lenye linaandika Engineer Hersi tumemaliza usajili, hii hapa Simba mpya. Delight afanya uamuzi mgomo. Hiyo ni habari ya kimataifa. Lakini mdhamini wa Yanga afariki dunia, huyo ni Manji. Msiba mzito kwa wanasoka na kwa wapenzi wa Young Africans. Mdhamini Yanga afariki. Azam yaendelea kusajili wapya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti ya Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa ni Delight afanya uamuzi. Ni uamuzi gani? Basi gazeti lako la Spoti linakuletea habari kwa kina. Na kwenye Nipashe kwenye michezo, Simba ya nyakua kocha Morocco. Simba ya nyakua kocha Morocco. Yanga ya subiri Aussems aamue.
Yanga yasubiri Azam yaamue. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika Juma Choki amaliza ufalme wa Nasibu. Juma Choki amaliza ufalme wa Nasibu. Hapo ni kwenye ulimwengu wa masumbwi. Juma Choki amchapa Nasibu. Lakini Manji afariki dunia Marekani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo. Yanga bingwa Safari Champions. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye linaandika kwenye michezo, Azam FC ya sajili kiungo aliyecheza ligi za Ulaya. Serikali kufanya mageuzi sekta ya michezo. Hiyo ni habari nyingine kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Serikali kufanya mageuzi sekta ya michezo. Lakini mdhamini wa Yanga afariki dunia. Hiyo ni habari pia kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Huo ni msiba wa Manji. Na kwenye Majira, Yanga Pacome Zuzu muda wowote kumalizana. Yanga na Pacome Zuzu muda wote kumalizana, kuanza kutambulisha wapya leo. Wachezaji wapya kunogesha Simba Day. Azam FC yatambulisha mshambuliaji mpya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye michezo, Dr. Ndumbaro Hensi wamlilia Yusuf Manji. Hilo ni gazeti lako la Uhuru, habari kubwa kabisa ni Dr. Ndumbaro na Hensi wamlilia Manji. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na yenyewe kwenye michezo linaandika bilionea Manji hatunaye, Simba yazidi kushusha vifaa, Kipre kutimkia Alja. Lakini Manula arejea Azam kwa mkopo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kimataifa, Chelsea wamjadili Senegali Jackson. Hiyo ni habari kubwa kwenye michezo. Chelsea wamjadili Senegal Jackson. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.